We cannot avoid kusiwepo corruption. Kwanza unakuwa na watumishi ambao they are not properly paid, na hawa ni lazima wasurvive. Kwa hiyo katika kusurvive ndio wanatumia dubious means of surviving kiutu. Kwa hiyo tuangalie, wewe una issue yako ya mtoto wa a story you want to cover, iko nje mbali, na ukafacilitate, ukamwezesha huyu kumpa transportation na pesa ya kuishi. That is not corruption. Ile sio corruption. It's corruption kama unampa pesa ili akaandike kitu ambacho sio sahihi, unajua? Hapo ndio inakuwa ni hongo. Lakini kusema kweli, kama una facilitate, sisi wajibu we have done it. Tuifanya sio mara moja. Una story yako, you want it covered. Huyu mtu hana hela, mwajiri wake hana hela ya kumnani, ukimpa ile ni appropriate expenditure kabisa, which you can account for, and it's not corruption. Tusiogope kwenye hilo. I thought I should elaborate on that.
Najiuliza ni wapi ambapo tunasema huyu mwandishi amechukua rushwa? Ya? Kwa mfano, nikimwezesha kwenda kufanya taarifa ya kichunguzi, let's say, au nikimwezesha kwenda kukava taarifa ya mtoto ambaye amefanyiwa kitendo kibaya cha ukatili, kwa sababu pengine chombo chake kimeshindwa, sio makusudi, chombo hakina fedha na mwandishi hana fedha, anatamani kukava hiyo story. Je, do we call it rushwa? Nataka tu kuelewa.
Swala la bahasha. Personally, nadhani hata taasisi zinavyo facilitate waandishi wa habari kwenda kucover story, kwangu mimi naona ni tatizo, na ni tatizo kubwa, because I think indirectly you are putting this journalist in a conflicted position kuhusu ile story yako na namna atakavyo maintain independence atakapoenda kucover story yako. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hatupaswi kuwa tuna facilitate waandishi wa habari. Mimi ninafikiri hivyo. Hasa kama ni taasisi nyingine. Ninaweza nikaingia kwenye a little bit of a different perspective ikiwa ni taasisi labda ambayo ina deal na masuala ya kihabari. Lakini nadhani hili swala tusilichukulie ni very simple kwamba ni rahisi sana unapompa mwandishi wa habari aende kucover story because for you it's a human interest story and you want to see that issue covered. I think you are creating a problem, na nadhani hata kwenye maadili tu ya kawaida.